Habari, ninaitwa Luciana Samuel Jacob, ni muuguzi mkunga kutoka hospitali ya Maternity Africa. Ni kituo cha afya kiko Ngaramtoni ya chini ambacho kimekuwa kikihusika na huduma mbili kuu ambazo ni matibabu ya fistula kwa wanawake, fistula iliyosababishwa na uzazi pingamizi, lakini pia na huduma kwa wajawazito pamoja na kujifungua. Leo katika channel YouTube yetu, namna gani basi ya kujikinga au namna ya kuzuia basi hii changamoto ya shingo ya uzazi kukaza. Na mojawapo kati ya vitu vya kuzuia, tumeona kwamba mama yeyote mjamzito anapojigundua tu ana mimba, labda amekosa kuona siku zake, mwezi uliopita ameona, mwezi huu hajaona, ina maana kwamba mambo yanaweza kuwa ni mawili, either ni hormone, mfumuko wa hormone, au pengine ni ujauzito. Kwa hiyo tunashauri mama yeyote akijigundua tu kwamba ana mimba, anatakiwa kuwahi kituo cha afya. Ukiwahi kituo cha afya, viko vipimo vingi, yako matibabu mengi. Kwa maana kwamba wamama wakija kliniki, tunaanza na kujua historia zao za uzazi, tunasema ni history of the patient. Lakini pia baada ya kujua hizo historia za uzazi na changamoto wanazopitia katika uzazi uliopita, tumekuwa pia tukiwauliza. Kwa hiyo la kwanza ni kuwahi kituo cha afya pale tu mama unapojigundua kwamba una mimba. Uwe una sababu mbaya au uwe umeshawahi kupitia historia mbaya ya uzazi kama kupoteza watoto wengine, watoto kufia tumboni, ama changamoto zingine nyingi, kama hata kama umewahi kujifungua kwa operation, hata kama pia hujawahi kujifungua kwa operation, unajifungua kawaida, tunashauri mama yeyote awahi kituo cha afya anapojigundua tu ana mimba. Lakini pia tumeshauri mama atumie, kuna dawa zenye folic acid ambazo zinaitwa pia folic. Tunashauri mama atumie hizi dawa miezi 6 kabla ya kubeba mimba, ili pia mwili uweze kuwa na folic nyingi ambazo zitaipa mwili madini ya kutosha kuweza kubeba kiumbe ambacho kitakuwa kimepangwa kubebwa. Lakini pia na kingine, na mama anapokuwa amegundulika na shida hii, pia kuna matibabu huwa tunafanya. Na moja ya matibabu ambayo yamekuwa yakifanyika katika vituo vya afya na hospitali, matibabu haya ni kuna procedure inaitwa cervical cerclage. Procedure hii au matibabu haya yamekuwa yakifanyika kwa mama hawa wenye shida ya shingo ya kizazi kukaza. Na tumekuwa tukiona kwamba matibabu haya yanaenda direct kwenye shingo ya kizazi. Madaktari wanakuwa wanashona shingo ya kizazi kwa ajili ya kuruhusu kile kiumbe kukua, kwamba hata kadri anakuwa uzito unaongezeka wa mtoto, shingo ya kizazi inakuwa imefungwa, inakuwa imeshonwa na imeshajifunga tayari kwa kusubiri mtoto kukua, na baadaye baada ya muda fulani wanakuwa wanafungua tayari kwa mtoto kuzaliwa. Na matibabu haya yanafanyika katika vituo vya afya, mahospitali pia. Kwa hiyo tunashauri mama yeyote, ukiona tatizo la namna hii au una jirani umesikia ana shida hii, mama anatakiwa awahi hospitali kwa ajili ya matibabu haya ya kushonwa shingo ya kizazi. Kwenye kueleza habari za mimba zilizopita, maana imekuwa ni moja pia ya namna ya kupata taarifa za mimba za mama. Wamama tunaokutana nao wanaosema kwamba wamekuwa na mimba kuharibika zaidi ya 3 au 4 kwa muda waliokuwa wameshauriwa, tofauti na mama anayeharibika mimba 4 labda kwa mwaka. Mama anashauriwa kiafya, mimba ikiharibika asubiri miezi 6. Wako sasa wamama ambao pamoja na kusubiri miezi 6 wamekuwa pia wakikutana na hii shida. Tumekuwa tukapeleka kwa madaktari wakuu kwa ajili ya kufanya kipimo tunaita transvaginal ultrasound. Ni kipimo kinachopitishwa kwenye njia ya uke ili pia kuchunguza shingo ya kizazi vizuri. Na baadaye baada ya kufanya hicho kipimo, madaktari wanaishia kuhitimisha, wataalamu wa afya wanaishia kusema kwamba huyu mama huyu shida yake ni hii na tunatakiwa tumfanyie matibabu haya ya cervical cerclage. Na kufikia hapa, usisahau kusubscribe channel yetu ukiendelea kujifunza mambo mengine zaidi yanayohusiana na shingo ya kizazi kushindwa kukaza. Asante.